Habari mtazamaji mpendwa unayetufuatilia katika kipindi chetu kizuri ambacho kinaitwa Mungu Amekukumbuka. Siku ya leo ni ya tofauti tena. Leo tumekuja sasa kumtembelea mpendwa wetu dada yetu Eliza. Tulikuja, ukiangalia hizo klipu ambazo unazifuatilia, tulikuja kuzungumza naye na pia kuangalia mahitaji yake. Sisi kama CB Production tumeweza kufanya mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu, lakini pia tukasema kwamba tukushirikishe na wewe ambaye unaweza ukafanya jambo lolote. Mimi nianze kwa kukukaribisha sasa, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Dada Eliza, Bwana asifiwe. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mimi nimefurahi kukuona.
Hata
Leo tumemkuta na mwanao. Anaitwa nani?
anaitwa Justin.
Anaitwa Justin. Justin, habari yako?
Ni nzuri,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Unasoma darasa la ngapi rafiki yangu?
La tano.
La tano. Okay. 10 kujumlisha 5 ni ngapi?
10 jumlisha 5 15.
Vizuri sana mtoto mzuri. Ni nani 25 toa 5
25 utoe 5 inabaki 15. Inabaki 20.
inabaki 20. Vizuri sana. 30 kujumlisha 2.
30 ujumlishe 2 inakuwa 32.
Justin, okay, ni Eliza, katika mahojiano yetu ulisema una mtoto mmoja ambaye ni Justin. Okay, toka umeweza kuwa na Justin, unaona katika masomo yake yani ndoto yake anataka kuwa nani? Aishaye kukwambia?
Hajawahi niambia.
Eti Justin, unataka kuwa nani mwanangu?
Nataka kuwa daktari.
Justin anasema anataka kuwa daktari. Okay, tupo kwenye yale mambo ambayo tuliadhimia, tukasema sisi kama CB Production mahitaji ya Eliza ni mengi. Mahitaji, wakumbushe watazamaji mahitaji yako ambayo yalikuwa ni muhimu tulivyoongea. Ongeza sauti.
Mahitaji yangu ni kwamba Justin, ani ningepata msaada kwa ajili ya Justin.
Ndio.
Justin aende shule, apate madaftari, apate nguo za shule, aweze kwenda shuleni.
Ndio. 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 Okay, na mahitaji mengine?
Mahitaji mengine sina, ani malazi ndani, sina malazi ndani humo ndani.
Ndio.
Sina kitanda, sina godoro, sina sehemu ya kuishi.
Ndio. Ndio. Si hana kitanda, hana godoro, hana sehemu ya kuishi. Okay, sisi kama CB Production tulichokifanya ni mahitaji ya muhimu. Tumekusagia unga, sawa. Tumemnunulia Justin viatu vya shule, tumemnunulia uniform, suruali na pensi na shati, tumemnunulia soksi, tumemnunulia madaftari 8, tumenunua na kalamu 3, sawa. Haya ni mahitaji ambayo mpendwa mtazamaji, Eliza ni muhitaji, ni yatima. Historia yake alitupatia historia kidogo kwamba anasema ndugu zake walipomwona na hii hali walitaka kumtupa ndani ya nini? Ndani ya maji. Na anasema akatoka sehemu moja akakimbilia hapa Tarime. Na katika kipindi chetu cha kuwagusa yatima na wajane, katika kile kipindi ambacho Mungu amekukumbuka, tuliweza kumfikia na yeye, na leo tumekuja kukabidhi mahitaji ambayo tumeweza kuyapata. Sasa umesikia nani? Umesikia dadangu Eliza? Mungu anakupenda. Sawa? Mahitaji mengi ulituambia, lakini na vingine ulisahau, lakini sisi tulikumbuka. Tulikumbuka kwa sababu tunamuona Justin ni mtu ambaye ana akili. Sawa? Hivi tulipata viatu vyake. Si ndio umri wake sema 11? Sawa? Tunakabidhi viatu vyake vya shule, sawa? Lakini pia tumemchukulia uniform. Sawa? Justin, simama rafiki yangu. Simama. Sawa? Tumeuliza dukani, dai kwamba umri wa miaka 11 ndo wanatupatia hii itakuwa vipi? Anavaa blue. Okay. Chukua zawadi yako hapo. Hujafurahi rafiki yangu? Hujafurahi? Umefurahi. Lakini tukasema tukuchukulia mtoto zawadi ambaye tunakuona.
Lakini tukasema sasa tutanunua viatu na soksi, si ndivyo? Tukasema tukupe na soksi mwanangu, lakini viatu hivi. Haya mama ni sawa.
Asante.
Na okay, vizuri, kaa rafiki yangu, sawa. Hivi ni vitu ambavyo ukifungua shule mwanangu, sawa. Sisi kama CB Production tunaongea sasa, tutaweza sio kama tumeishia hapa. Mimi na pamoja na timu yangu tutaweza tutamsomesha huyu mtoto, sawa. Kwa mahitaji yoyote ambayo anahitaji kuhusu chochote, mchango, sijui nini, utakuwa unawasiliana na mkurugenzi msaidizi, sawa. Nafikiri namba yake utakuwa unawasiliana na mimi, sawa, kuangalia anaendeleaje. Pia tutamfuatilia, sawa. Tutafanyeje? Tutamfuatilia maudhui yake, na ni mtu ambaye ana akili. Tumemchallenge hapa, tumeona ana akili. Kwa sisi wewe tumekuletea unga huu hapa, sawa dadangu, tumekusagia tukasema kwamba sisi kipindi unakula hiki chakula, sawa, kwa sababu ulisema kwamba hata kutafuta kwako vibarua, afu kiangalia hali yako, lakini sio tu mara ya mwisho. Ukiona mahitaji utakuwa unatueleza, sawa. Sisi tunaomba tu tuombee, sawa. Sadaka yako ukipiga magoti tuombee, sawa, tupate tu uzima, kwa sababu nje ya uzima, sawa, tusingefika hapa. Kwa hiyo sawa, endelea kumwamini Mungu katika imani yako, na ulivyoniambia unasali kanisa lolote unalosali, endelea kumshika Mungu, sawa. Eliza, mahitaji ambayo yamebaki, ndugu mtazamaji unayetufuatilia, yamebaki, anasema ana godoro, anahitaji kitanda, lakini pia anahitaji makazi ya kuishi. Hii nyumba mwanzoni kipindi anatusimulia, hii ni nyumba ambapo anasema amepewa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuishi tu, si ndivyo? Si ndivyo? Ni kwa sababu ya kuishi tu. Huyu Eliza ukiangalia klipu zile za kwanza, anafanya kazi kupitia mkono mmoja. Kiukweli mimi moyo wangu ulijisikia kuugua sana. Tumepitia watu wengi sana kupitia mwezi wa 6 toka tumeanza hii operation ya kugusa yatima na wajane na wenye uhitaji. Ndugu mpendwa, ukiona unakula, ukiona unapata chochote, umshukuru Mungu. Kuna watu wanapitia mazingira ambayo sio rafiki sana. Ukiona unavaa vizuri, sawa, yani endelea kumshukuru Mungu, sawa. Na niseme tu nikukaribishe kwenye baraka hizi. Shiriki kile ambacho unaona unaweza ukaguswa. Namba ziko hapa. Hata kama ukasema mimi namjengea nyumba yake, tutakuleta kwa Eliza, tutakuleta kwa mwenyekiti wake, atatafutiwa eneo, atajengewa nyumba. Sikiliza, Eliza akiwa anaishi maisha mazuri, anafurahi na mtoto wake, sidhani kama Mungu anaweza akakusahau. Eliza nikamwambia fanya unavyofanya kibarua, akawa anapalilia kwa mkono mmoja. Ilibidi tu mimi nililia kisiri, nilijisikia vibaya kama mwanadamu. Lakini tukimboresha mazingira yake, kitanda na godoro ni vitu simple sana. Kwa hiyo nikuombe ushiriki baraka hii, sawa. Mungu anapokupa nafasi ya kupata chochote, huwa anatamani ukaguse na wengine, sawa. Mimi niseme tu, una neno gani la mwisho Eliza? Una neno
Nilisahau. Huyu mtoto alisema kwamba we nanili sweta la shule.
Sweta la shule.
Ni sweta rangi gani?
Okay. La rangi gani?
Damu ya mzee.
Damu ya mzee takuletea. Sawa? Umesikia ni nani? Justin. Umesikia Justin? Nitakuletea, yani manake nitakuletea muda wowote kuanzia sasa. Sawa? Umesikia? Okay. Una neno gani la mwisho la kuambia watazamaji?
Mimi nashukuru watazamaji mlionisikia niliyoongea hayo. Mimi nashukuru sana. Hata hichi watumishi wa Mungu mlichofanya, Mungu awabariki sana. Hapa mlipotoa, Mungu awarudishie maradufu.
Amina. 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 Anasema ametoa tu baraka, lakini mimi nisiwe na mengi. Mimi na dadangu Eliza na mtoto wetu hapa tukuage sasa, tuseme bye bye. God bless you.